Dada Neema, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, poleni kwa msiba.
Asante, pole ya wote.
Tusikie kutoka kwako kama mwimbaji, najua waimbaji mmeguswa. Ni jambo gani ambalo unaweza ukalizungumza kutoka kwa marehemu Askofu Ephrahim Mwansasu?
Yaani sio jambo gani, ni mambo gani? Maana kwa kweli huyu ni baba wa waimbaji, naweza kusema hivyo kwa alivyoanza na watoto walionao. Yaani mimi nimesalute leo. Huyu ni kwangu amekuwa ni somo sana. Tangu hapo kabla hata tu ya msiba mimi nilikuwaga ninampenda. Sasa na leo hapa msibani, yani nimeona nimepata somo kubwa sana juu yake. Yeah.
Ni jambo gani ambalo sasa utamkumbuka kwalo? Najua umejifunza mengi kutoka kwake kama mwimbaji wa muda mrefu. Wewe kama mwimbaji ambaye umekuja nyuma yake, kuna kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwake ambacho sasa kitakuwa kwako kama somo, useme kwamba nipite huku kumwenzi kwa hilo?
Kwa kumwenzi kwa hilo kwanza ana unyenyekevu. Lakini kwa kumwenzi kwa hilo ni kuwekeza pia kwa wengine. Yaani naona hakuwa mbinafsi. Yuko na watoto wengi sana kwenye huduma. Japo unaweza ukawa na watoto wengi lakini wakawa si faida kwako, lakini unao. Na nimeona leo. Kwa hiyo kwa kumwenzi ni kwamba na mimi ninatamani katika huduma yangu nije kuwa na watoto wengi kama neno la leo lilivyosema. Yaani unakifanyia nini kizazi chako kabla hujafa? Kwa hiyo yani mimi kuna kitu nimejifunza. Unaweza kuona mtu ni mdogo, labda amekwenda kwa wakati, mbona bado? Lakini kumbe mbele za Mungu kashamaliza. Kwa nilivyoona leo Mwansasu, yani naona ungu aliyowekewa na Mungu kafanya kamaliza. Yeah.
Barikiwe sana.
Amina, ubarikiwe sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina dada,
Poleni na msiba, amepatwa na msiba na kwa mwimbaji mwenzenu.
asante sana.
Ukiwa kama mwimbaji, tusikie kutoka kwako, una lipi la kuzungumza kuhusiana na msiba wa kaka yenu, baba yenu, mlezi Ephrahim Mwansasu?
Yaani kwanza jambo hili halijawa jepesi kwangu mimi, siwezi kuzungumzia jamii ya watu wote, lakini kwa mimi nimekuwa nikijifunza vitu vingi kutoka kwa Mwansasu. Nakumbuka mwaka 2000 nyimbo zake nilikuwa nazipenda sana. Yaani nilikuwa na sijajua kwamba nitakuja kuwa mwimbaji kwa sasa. Ila nilikuwa najigharimu, nasikiliza uimbaji, utunzi, namna ya miondoko. Kwa hiyo nilikuwa nachemka kweli. Na kipindi hicho ni kanda, walikuwa wanatumia sana kanda. Nakumbuka nikawa nafanya kazi, najishughulisha ili ninunue ile kanda niweze kusikiliza. Wakati mwingine betri zinaisha, lakini nilikuwa nazidi kupokea. Na mpaka sasa hivi sijawahi kuishiwa kupokea kitu kwa huyu baba. Pia nilibahatika kwenda kanisani kwake, nikasikia mahubiri, nilibarikiwa sana na alitupokea kama wageni, kama waimbaji chipukizi, yani nilifurahiwa kwa kitu chake na ninazidi kubarikiwa kwamba kuna mtu yupo kwa ajili yetu, yupo kwa ajili yangu. Kwa hiyo niliona kwamba alikuwa na peji kubwa sana, amefyeka sana, yani kufungua sana kwenye programu ya muziki.
Amekuachia deni gani, kitu ambacho utasimama nacho kumwenzi?
Kitu ambacho nitamuenzi Mwansasu kwa kweli ni ile aina ya msisitizo kwenye mashairi. Amekuwa na ujumbe mzito. Kwa kuimba tu kwanza, si jumbe unayotoka nayo kwamba ujio wako umekujaje. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa ujio. Kuna nyimbo yake ya Hosana ilikuwa inanigusa sana. Kuna nyimbo usigombane, msigombane. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwema. Kwa hiyo nimekuwa nikijifunza sana utunzi, kutunzi, kukaa kama huyu mtu mkubwa ametunza hii. Kuna nyimbo anasema kumwanya, kumwanya. Kwa hiyo nilikuwa najifunza kwamba huyu mtu kwa nini anatumia hichi kitu, ni nguvu gani? Nikajikuta kwamba ni mtu wa maombi, ni mtu wa kujinyenyekeza mbele za Mungu. Kwa hiyo nimeona kwamba kwa kila jambo hata mimi nikishuka kuna mahali nitaenda.
Barikiwe sana.
Asante sana dada.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Poleni sana na msiba.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Tusikie kutoka kwako kama mwimbaji kuhusiana na msiba huu wa mtumishi wa Mungu Ephrahim Mwansasu. Ni jambo gani ambalo limekugusa kwake?
Kwanza kabisa Ephrahim Mwansasu namfahamu miaka mingi sana, miaka mingi zaidi ya miaka 17, 18, muda mrefu sana, na pia nimewahi kushiriki katika kucheza nyimbo zake au kupiga mziki kwenye baadhi ya album zake. Kwa hiyo alikuwa ni kakangu wa karibu sana.
Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi sana kupitia mtumishi wa Mungu Ephrahim Mwansasu, lakini pia kwa unyenyekevu wake. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu mnyenyekevu sana ambaye alikuwa anapenda pia kushauri watu. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikasema Ephrahim Mwansasu ameacha alama kubwa. Amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akiandika nyimbo ambazo zimekuwa zikigusa watu wa kila aina, ngazi tofauti tofauti, watu waliookoka, watu ambao kwa kawaida nyimbo zake yani na maanisha kwamba ni nyimbo ambazo zilikuwa ni nyimbo za jamii ambazo zinagusa jamii moja kwa moja. Kwa hiyo ameacha alama kubwa kubwa sana. Na mimi kwa kweli mara ya mwisho niliongea naye, sasa hatukuongea face to face, ila nilipigiwa simu na Makondeko na akaniambia niko na brother hapa, ndio nikamwambia sasa natamani sana kuonana na brother, naomba basi niongee naye, nikaongea naye. Kwa hiyo baada ya kusikia huo msiba umenigusa kwa kweli sana, umenigusa sana sana tu ya tuwezi yote katika yote.
Okay, pengine utamwenzi kwa lipi sasa? Ameshaondoka, hayupo, kuna mengi mengine ulijifunza. Sasa wewe kama mwimbaji Mabisa, una lipi ambalo utamwenzi kwalo?
Kwanza kabisa ni mazuri aliyoyaacha. Cha kwanza kabisa ni kuwa mnyenyekevu. Vile ambavyo Mungu anavyozidi kukuinua ndio unavyotakiwa kuendelea kuwa mnyenyekevu kama alivyokuwa Askofu Mwansasu. Alikuwa ni mtu ambaye tayari ni mkubwa, alikuwa anajulikana, lakini aliendelea kuwa mnyenyekevu, aliendelea kuwa chini, aliendelea kuwa humble. Umeona, kwa wote, hata umesikia watu wanaongea hapa, watu wengi. Alikuwa ni mtu wa chini kama vile hafahamiki, lakini alikuwa ni mwimbaji mkubwa na alikuwa tayari ni mtumishi wa Mungu, alikuwa na makanisa yake na alikuwa ni askofu anasimamia makanisa yake ya kutosha, lakini aliendelea kuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo kitu cha kukienzi kutoka kwa Ephrahim Mwansasu ni unyenyekevu na utumishi ambao uliotukuka na kuendelea kuwa mtumishi wa watu.
Umekuwa kimya sana kwenye uimbaji, sijui ile bendi yenu bado ipo au mlishakuwa separate?
Kwanza kabisa naweza nikasema hatujawahi kuwa separate, isipokuwa tu ni kwamba ile huduma nilivyoianzisha, nilianzisha kama huduma. Wakati mtu anavyokuwa anaruhusiwa kwenda kufanya huduma kama yeye binafsi. Ni kama ambavyo mtu anaweza akawa ameokoka, akakulia kwenye kanisa, akalelewa, alafu anavyokuwa naye anasikia wito, Bwana amemruhusu sasa akafungue huduma yake, ndivyo ambavyo anavyofanya. Kwa hiyo naendelea, lakini pia tulikuwa tumetulia kidogo, lakini nitaendelea muda sio mrefu na timu hiyo hiyo Glorious Worship Team. Nitaendelea kufanya hivyo hivyo. Mtu akijisikia amekomaa, tunamwachilia anaenda kusimama kama yeye.
Lakini Glorious kama Glorious timu ipo au ime
Okay, Glorious kama Glorious Worship Team ipo. Ipo kabisa.
na inafanya kazi?
Inafanya kazi vizuri.
Nipe kionjo kile ya ule wimbo kwenye Glorious kidogo, ule wimbo, kuna wimbo mmoja ulikuwa nani very powerful.
Kwa sababu leo tuko kwenye majonzi, labda tu niimbe kidogo. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Asante sana, ubarikiwe.
Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi kwanza kumshukuru Mungu aliyetujalia kuwepo katika kipindi cha hofu na mashaka, lakini bado tumemwamini Kristo. Tumekuja kumwaga ndugu yetu ambaye alifanya kazi nzito nzuri kwa ajili ya kumtangaza Kristo. Na mimi nashukuru kwa sababu mimi ni mlezi wa waimbaji. Hata Mwansasu Bishop kwa sehemu nilimlea. Kwa hiyo nashiriki hapa kama mmoja wapo ambao tumeshirikiana katika kufanya kazi ya Mungu. Lakini niwashukuruni sana watu wote mliofika kushuhudia shuhuda nyingi za mambo makubwa ambayo ndugu yetu katika uhai wake alikwisha kuyafanya. Watumishi wa Mungu, maaskofu wakuu wote, mitume na manabii, waimbaji, waombolezaji wote, kama Biblia tunayoiamini ilivyo kweli, heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya furaha. Ziko baraka za Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyefika kushuhudia kuaga ndugu yetu Bishop Ephrahim Mwansasu. Mungu aachilie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo baraka hizo kwa ajili yako wewe uliacha yote kuja kulia na wanaolia. Ninashukuru sana kwa niaba ya watumishi wa Mungu, Bishop Andrew Lusekelo, Mwamposa tuliokaa pale wakasema nije kwa niaba yao kuwashukuruni sana wote na kuona namna ambavyo hujapoteza muda kuja mahali hapa. Ziko baraka za Mungu kwa kila aliyefika hapa, kwa wafiwa. Kwa wafiwa tusimame katika ahadi za Mungu zisizobadilika. Kwa wafiwa ziko baraka za Mungu. Sema kadri anavyoruhusu mabaya makuu yatupate katika maisha, tunaomtumaini kwa kadri ile ile anaenda kuleta mema yote aliyotuahidia. Yako mema kwa familia. Unaweza usielewe, unaweza usifikirie, lakini kwa msingi wa maandiko tunaona baba yetu Ibrahim baada ya kufiwa na Sara, ndipo kwa mara ya kwanza akawa na uwezo wa kumiliki ardhi aliyoahidiwa. Ametembea miaka mingi, hakuwahi kuimiliki. Baada ya Sara tunaona mahali pa kumzika Sara ukawa ndio mwanzo wa kurithi nchi ambayo Mungu alimwahidi. Kwa wafiwa nipate kuwatia moyo. Kweli kipindi kama hiki unaweza ukaona hata kusema maneno ya namna gani yasione yasilete faraja, lakini ukweli na uzoefu, Mungu baada ya kuruhusu jambo hili, ahadi zote alizoahidi kwa ajili ya mema yenu ataenda kuachilia. Mungu afariji, Mungu atie nguvu, Mungu akatimiza haya ambayo tumeanena kama watumishi wako. Kwa kadri aliyoleta mabaya makuu kama haya, akawaletea mema yote aliyoahidia. Yeremia 32:42. Asanteni sana.